الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi tasliman kathiran mazida. Amma baad, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea matatizo yanayokumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile kunakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali ambazo tunazungumzia zinazowahusu vijana. Vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wao pia wakiwa ni vijana, wakituelezea matatizo katika mada ambazo tunazichagua, kisha wakitupatia namna tutaweza kuzitatua matatizo, kuyatatua matatizo kama hayo. Basi leo hii nimepata wageni kutoka Tanzania na Kenya. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Shafi Haruna Kikware kutoka Tanzania, Kigoma. Karibu sana studio. Najua ni mara ya kwanza kufika katika Africa TV, lakini inshallah itakuwa mara mwisho pia kutujia katika studio zetu inshallah. Kwa hivyo jisikie uko nyumbani, Sheikh Shafi Haruna Kikware. Na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Omar Sharif kutoka Nairobi. Karibu sana ndugu yangu. Najua pia wewe ni mara ya kwanza kutomkua katika studio yetu hii ya Africa TV, lakini inshallah itakuwa mara mwisho. Kwa hivyo mjisikie mko nyumbani jamani, na nadhani watazamaji wako tayari kusikiza tumewaandalia nini kuhusiana na kipindi hichi chetu cha vijana. Basi pengine niwapatie nafasi muamkue watazamaji wetu kabla tujawaambia tumewaandalia nini. Pengine wasikie sauti zenu na wasikie salamu zenu inshallah. Nikianza na wewe Shafi, nipatie nafasi uamkue watazamaji wetu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani watazamaji wameitikia salamu hizo vizuri kwa bashasha zaidi. Na ndugu yangu Sheikh Omar, pengine nikupatie nafasi uamkue watazamaji wetu kabla tujaendelea na kipindi chetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mpenzi mtazamaji, mada ambayo tutaizungumzia ni mada muhimu sana, mada ambayo imekuwa ikituathiri sisi kama vijana na mujtama mzima kwa ujumla. Kwa hivyo mada ambayo tutazungumzia leo ni kuhusu alwasatia ama ukatikati. Yani ama kwa kizungu wanaita kuwa moderate. Yani vipi tutaweza kuwa katika katikati, yani tuwe katika ukatikati, tusiwe tunafanya vitu sana wala tusiwe tunabania sana, yani tunataka tuwe katikati, na ndio mada yetu ambayo tutazungumzia leo kuhusu ukatikati, ama kwa Kiarabu wanaita alwasatia ama kwa kizungu wanaita being moderate. Kwa hivyo ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki insha Allah. Naam ndugu yangu Shafi Haruna, nikianza na wewe, tumechagua mada ya ukatikati ama alwasatia. Kwa hivyo pengine utuelezee alwasatia ni nini? Naam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah tahmadan hamdan kathiran laysa yuhsa adadan wa kallama Musa wastafa Muhammadan wa anzala alqur'ana nuran wa hudan ala qulubina arifina salmadan. Thumma salatu wa salamu salmadan ala nabiyil khairi man qad wajada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiliangalia ile neno la wasatia katika lugha ya Kiarabu ni wasat, maana yake ni katikati. Wasat ni fil madhi ambao mudhari inakuwa yasitun wastan, na ism fa'il inakuwa ni wasitun. Hii ndio ism fa'il ya neno la wasat, bimaana laysa bilkabir wala bisaghir, yani sio mtu mkubwa wala sio mtu mdogo, maana yake unakuwa uko katikati, maana yake ndio ujana ambao tunazungumzia. Ni sawa sana kusema Muhammadi fi wasati albayt, Muhammadi yuko katikati ya nyumba. Yani sasa kijana yuko katikati au yuko ndani ya nini? Ndani ya ujana, na ndio yuko ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Kwa hili neno la wasati ni mtu ambaye au ni kijana ambaye anakuwa yuko ndani ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata.
Ndio.
Hii ni aya katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu akitufundisha kuwa sisi ni vijana ambao tuko katika nini? Katika umma wa Kiislamu.
Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa maana ukatikati na ukatutajia kuwa ni kule ule ujana wenyewe ni katikati, kwa sababu ujana ni kuwa si mtoto wala sio mzee, upo ukatikati, na ndio tunawagusia sana katika kipindi chetu. Naam, ndugu yangu Omar, nije kwako. Tumechagua mada hii ya alwasatia ama ukatikati. Je, vijana, kulingana na mtazamo wako wewe, vijana wa siku hizi unaonaje kuhusiana na masala ya kuwa na huu katikati?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Kulingana na vijana na kulingana na mujtama ambaye tuko sahihi na wakati ambaye tuko sahihi, kwa hakika vijana hawako katikati aidha kwa dini ama kwa dunia.
Ndio.
Yote mbili hawako katikati,
Kwa ufupi, vijana wa siku hizi wengi wanakuwa hawajielewi.
hawajielewi kabisa. Hata ukiangalia masala ya kwenda kuswali msikitini au masala ya kufanya mambo ya dini, hawajijui. Kama kuswali, utaona wa vijana wengi wako kuswali, wale ambaye ni mashallah wanaswali, wale ambaye hawaswali ni wengi, alafu wale wako katikati hawajijui kabisa wako wapi.
Subhanallah. Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa sana.
Ni tatizo kubwa kabisa, kwa sababu wa vijana hawajielewi kabisa.
Okay.
Na hii matatizo tukiangalia pia mambo ya dini, kama kijana amelalia mambo ya dini kwenda skuli na nini, atalalia mambo ya dini kabisa, na hii inaharibu umma, kwa sababu hata yeye akikuwa na familia yake, hii mambo itaendelea kabisa paka kwa watoto wake, ita continue paka kwa watoto wake. So ni shida kubwa ambaye mashekhe wamejaribu kuangalia, lakini bado wa vijana sisi wenyewe ndo tusimame tuseme lazima tuisimamishe, ndio itasimama. Lakini kama si hivyo, ni kitu ambaye itaendelea, ni shida ambayo itaendelea na itatuumiza kabisa.
Naam, sasa shukran sana kwa jawabu lako hilo. Kwa hivyo tumeamua kuwa ni kweli kuwa vijana wa siku hizi wana tatizo la kuwa katika ukatikati. Naam, ndugu yangu Sheikh Shafi, nikirudi kwako, sisi kabla hatujaingia ndani tukamzungumzia huyu kijana, tumweke pahali gani, lazima tuangalie mifano yetu ama nyota zetu zilikuwaje, wao masahaba radhiallahu anhum na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mada hii tunayozungumzia alwasatia, walikuwaje wakati huo? Naam.
Naam. Tukiangalia kama Uislamu ni dini shamil, yani yake umekusanya kila kitu. Tukiangalia katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda tunaweza tukachukulia tukamwangalia Ali radhiyallahu anhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Ali alikuwa vipi? Tukirejea katika history tunakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita ya Khaibar alitangaza kuwa mimi nitampa bendera mtu kesho, mtu ambaye mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye huyo mtu anampenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa alivyotangaza hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakina Abu Bakar, wakina Umar, wakina Uthman, wote wakawa wanatamani wapate ile bendera. Lakini baada ya kufika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amempa Imamu Ali radhiyallahu anhu. Tukiangalia Imamu Ali katika kipindi kile alikuwa bado ni kijana, maana ni hodari na ni mwenye nguvu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweza kumkabidhi Imamu Ali kukamata bendera kwa ajili ya kuongoza nini Uislamu na kuongoza kwenda kupigana katika vita ya Khaibar. Ima tukirejea katika historia nyingine, tukimwangalia na Imamu Ali, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna futuhati nyingi sana ambayo akizifanya katika kufungua ngome. Tunamkuta Imamu Ali radhiyallahu anhu alipambana na kafiri umoja ambaye alikuwa anaitwa Mihrab. Huyu Mihrab alikuwa ni katika wale makafiri wakubwa wakubwa ambao alikuwa ni washupavu sana, ambao ni kupigana vizuri sana. Walipoomba wakati wanaenda kupigana vita, aliomba mubaraza, maana kukutana kati ya upande wa Uislamu na upande wa makafiri. Imamu Ali radhiyallahu anhu akawa amejitokeza kwa ajili ya kupigana na huyu kafiri. Na hali ya kuwa Imamu Ali alikuwa ni kijana. Alivyomuona yule kafiri akasema, Imamu Ali huyu ni mtoto, yani maana yake ni kijana, hawezi kupambana na mimi, huyu sio umri wangu, niletee saizi yangu, huyu anifai.
Niletee saizi yangu bana.
Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam anamwangalia Ali, Ali anamwambia niachie mimi, mimi hiyo kazi nitaimaliza. Ali akawa ameingia kupambana na kafiri huyo.
Kafiri akawa amejidai na kuleta mashairi mengi sana, lakini mwishoni Imamu Ali alisema ana alladhi sammatni ummi haidara kalaithi ghabati karihi mandhara. Haya ni maneno ambayo alizungumza Imamu Ali. Akasema mimi ndio ambaye mama yangu mimi aliniita kuwa mimi ni simba. Ana alladhi sammatni ummi haidara, mimi ndio ambaye mama yangu mimi aliniita simba. Ninapopigana basi nakuwa kama vile simba ambaye mwenye kushambulia mashambulizi ambayo yalikuwa makali. Kwa alipoingia katika kupigana, Imamu Ali karamallahu wajha aliweza kumuua ukafiri na akawa ameonyesha kuwa vijana kama vijana ndio ambao wenye nguvu na ndio ambao wenyeweza kusimamisha nini? Kusimamisha Uislamu.
Ndio.
Kwa tukirejea katika vijana kama vijana ni vijana ambao tuna fungu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda tukiangalia katika hadithi nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwa mtu siku ya Kiyama hatopiga hatua yoyote isipokuwa lazima aulizwe ni mambo gani ambayo aliyoyafanya au ni kitu gani ambacho yeye kama yeye alichokiandaa.
Ndio.
Hadithi inasema sabatu yudhilluhumullahu tahta dhilli yawma la yadhillu illa dhillu, watu saba Mwenyezi Mungu atawafunika chini ya kimvuli chake siku ambayo hakuna kimvuli isipokuwa kimvuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Katika hao watu ni shabun, ni kijana nashaa fi ibadatillah, ambaye kijana huyu alikuwa katika mazingira ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ule ujana wake ule ameutumia katika kufanyaje? Katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa amejiepusha na ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa unaona kuwa kijana kama kijana endapo atapokuwa yuko hodari na akawa amesimamia njia ambayo ilikuwa sahihi, atakuwa ni mtu ambaye mwenye kuongoza jamii na jamii itafata kutokana na yeye namna ambavyo alivyo yeye.
Naam, barakallahu fik. Nadhani watazamaji wetu wamepata sana mafundisho hayo na wameona daura gani vijana walikuwa wakicheza katika masala ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Uislamu unainuka, na walifanya mambo mingi sana vijana kuhusiana na dini kufika hapa ilipo sasa, mpaka sisi tunakuwa tunaweza kuzaliwa tukiwa Waislamu, alhamdulillah. Kwa hakika ni mambo ambayo ni mingi sana wameweza kuyafanya, na tukianza kuyazungumza sasa hizi nadhani tunaweza tukachukua yani saa zima na bado ikawa isitoshe tu kuwazungumzia vijana wakati wa maswahaba radhiallahu anhum. Naam, nikija kwako ndugu yangu Sheikh Omar, tunakuwa tunazungumzia vijana na vijana wako na lengo ama wako na role kubwa katika kueneza dawa ya Kiislamu, na kwa kweli huu ukatikati ni tatizo kubwa sana kwao. Yani inakuwa sasa huku kutojielewa kwao ndo kunawafanya sasa dini inarudi chini, kwa sababu unakuta dini inafanywa na wazee sana kuliko vijana. Sasa pengine nikuulize tatizo hili la vijana, tatizo hili la watu kuwa na manake tulikuuliza mara kwanza kuwa huu katikati lipo tatizo hili ama halipo, ukatuambia kuwa tatizo hili lipo. Sasa kwa nini tunakuwa na shida ya sisi kuwa na njia iliyo sawa? Kwa nini tunashindwa kufuata njia? Na sisi tumeonyeshwa njia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini utakuta sisi bado ni watu wenye kupotea potea. Unaona, ni watu wenye kupotea potea, na sisi ni watu ambao hatuna ule kule kushukuru. Unaona, yani sisi tuna tatizo la kuwa katika ukatikati.
Naam.
Sasa tatizo lake hapa linakuja kwa sababu gani?
Kwanza tatizo ambayo inakuja sana ni kwa sababu ya kitu ambayo tunaita kwa kizungu westernization, umagharibi. Kila mtu anataka kujiona kuwa hajachanuka.
Magharibi.
Lugha mtaani tunasema hujachanuka, mtaani tunasemanga hujachanuka.
Ndio.
Sasa kwa hivyo kila kijana anaona nikikuwa na iPhone, nikikuwa na Galaxy, nikikuwa nasikiliza muziki fulani na nini, hivi ndo nitachanuka.
Ndio.
At the same time ikikuja pia kwa masala ya masomo, yeye anaona mimi nikienda madrasa nisome dini hakuna kitu nitafaidika naye. Lazima nikuwe doctor ama nikuwe engineer ama nikuwe kitu fulani kama hii ndo nikuwe na ile.
Na ni kweli, manake siku hizi ukizunguka majumbani ukiuliza mtoto mdogo, aha, Muhammad ukiwa mkubwa ataka kuwa nani?
Naam.
Hata siku moja ni ngumu sana, ni nadra upate mtu akwambie nataka kuwa sheikh, nataka kuwa alim wa hadith, nataka kuwa mwanasheria fulani.
Oh, Sheikh. Naam,
La, yeye atakwambia nataka kuwa doctor, engineer.
doctor, pilot.
Yani Si hatusemi ni haramu wala hatusemi kuwa haifai kuwa na malengo kama haya, lakini ni nadra upate mtu kuwa anasema mimi inshallah nataka kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haram.
Ingawa tunasema kuwa bado ukiwa pilot bado unaweza kuendesha dini ya Kiislamu ikaenda mbele na magurudumu hili la dawa, bado unaweza kulivua ukiwa pilot, ukiwa lawyer, ukiwa daktari.
Nyingine.
Tunao madaktari wengi ambao wanafanya dawa alhamdulillah. Tunao mapilot ambao wanafanya dawa alhamdulillah. Na mlikuwa kunaendelea na swala hili la watu kupoteza
Vile nilikuwa nasema westernization, kila mtu anataka kukua na ile umagharibi, anataka kuona, kujionesha, kuchanuka wa vijana kanza
na kuchanuka, lazima tuwafuate wao.
tuwafate wao. Sasa hii pia ni shida ambayo sisi wa vijana tuko naye na tumeifanya kama ndani ya maisha yetu haiwezekani sisi kuishi ama kuwa na maisha ya raha, maisha ya utulivu bila kufata hawa vijana. Utaona kijana mashaallah anashindwa kukula chakula mzuri kwa sababu ana save pesa, anataka kununua kitu fulani, anataka kununua elektroniki fulani ya kujionyesha mbele ya watu. Hii yote ni kwa sababu ya westernization. Na ukiangalia si makosa ya vijana ama ni nini, ni tangu mtoto akuwe mdogo, ile kitu unamuonesha kutoka utotoni kama mzazi, kitu unamuonesha kutoka utotoni ndio itamaathiri akikuwa mkubwa, akikuwa mtu mzima ndio itamuathiri.
Ndio.
Sasa shida ya kwanza mi naona ya vijana hawako katikati ni kwa sababu ya westernization, na vijana wanataka kuchanuka. Na hii inawasumbua sana paka kwa masomo ya dini na masomo ya dini na at the same time dunia. Utaona kijana anaenda shule kwa wiki mara 5, lakini anaenda madrasa mara 2. Na hiyo madrasa mara 2 ni kufukuzwa nyumbani, unafukuzwa.
Ndio.
Si ati wewe mwenyewe.
Na hilo pia ni tatizo lingine ambalo lazima tuje tulizungumze.
Naam.
Kwa nini watoto wanapenda shule sana kuliko madrasa?
Madrasa, naam. Kweli kabisa. Na hiyo ni kufukuzwa. Mtoto atamka kwenda shule saa 12 asubuhi, lakini madrasa saa 3. Na hiyo ni bado umefukuzwa na imekuwa vita kubwa nyumbani na unaenda shule.
Ndio.
Sasa unaona imetuathiri kabisa kama vijana kabisa.
Ndio.
Na kama tutaongea baadaye jua vile tutajaribu kutatua haya shida na nini, lakini lazima tukubali kuwa ni makosa ambaye sisi wa vijana tuko naye kwanza.
Okay. Sasa shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa baadhi ya sababu ambazo zinatufanya sisi tukawa hatuko katika njia iliyo sawa, kwa sababu na umetaja sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza ukatuambia ni ule umagharibi, sisi kuwa tunapenda sana kuwafuata wa magharibi kiasi cha kuwa wanatupotezea malengo yetu, kama sijakosea.
Naam. Magharibi
Yani wa magharibi wamekuwa wanapoteza vijana sana, na ni vita vya kiakili, yani ni vita ambavyo wanatupiga. Na jambo la pili ukatutajia ni masala ya malezi, na ukatupatia mifano mingi sana. Kwa mfano ukatuelezea kuwa mtoto anaenda mara 5 anakwenda shule siku mbili peke yake, na sio siku mbili, siku moja na nusu, kwa sababu Kenya kule Jumapili saa 8 huwa hakuna madrasa.
hakuna madrasa.
Sasa sijui Tanzania, lakini kule kwetu Jumapili saa 8 huwa watu wanapumzika.
Hakuna.
Sasa ni siku moja na nusu, na kulingana na malezi ukatuambia kuwa kijana huyu anapokwenda shule saa 12 ashatoka nyumbani. Tena ana furaha mtoto, yani anakwenda, lakini ikifika Jumamosi mtoto hana raha kabisa. Yani uko madrasa anakwenda tu kwa sababu hana budi. Laiti yule mtoto angekuwa anaweza kujidefend akasema mimi siwezi, sitaki kwenda kokote, basi tungepata shida sana katika watoto kuwasomesha na dini ya Kiislamu. Sasa nije kwako ndugu yangu Sheikh Shafi, tuje katika huu magharibi. Ndugu yetu ametaja moja katika matatizo ambayo vijana wanapata ili kuwa katika njia iliyonyoka ama kuwa katika huu katikati ambao tunauzungumzia ambao Allah amesema. Sasa yaani magharibi umekuwa unatumiza sana sisi. Sisi tunawafuata sana magharibi, na ni vita vya kiakili ambavyo wanatupiga sisi kama vijana, kwa sababu kama alivyosema utaona kijana paka wanaiba wengine ili kupata electronics hizi ambazo za kisasa, na wao mashallah wanatoa wakitoa, tukiwa na hii kesho utasikia imetoka nyingine. Kwa hivyo unakuta mtu anajaribu kutafuta mambo mengi. Sasa tuje katika tatizo hili la umagharibi ambao ndo wanaharibu vijana wetu sana. Umagharibi ni jambo ambalo sisi ni kule kuwaiga wao sisi. Kwa nini sisi tuwe tunawaiga wao sana? Na sisi tuna viongozi wetu waliopita ambao sisi tumeambiwa tuwafate. Tukaambiwa kabisa kama nyota bana lazima tuwafate. Lakini kwa nini sisi tunashindwa kuwafata? Inakuwa wanachofanya magharibi ndio sisi tunataka kufanya. Naam.
Sababu kubwa ambayo inaonekana hapo ni kutokana labda ujana. Na ndio maana tukasema tunawazungumzia vijana.
Ndio.
Vijana siku zote tunavyojiona labda kama sisi labda tuseme Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, tunavyokuwa tunaangalia zile TV za wenzetu kutokana na mavazi namna ambavyo wanavyovaa, basi kijana huyu na yeye anaweka fikra, anasema mimi nataka niwe kama mfano wa mtu fulani. Mtu mwenyewe labda tuseme yuko Marekani au yuko tuseme hizo nchi ambazo zilizoendelea. Sasa yule kijana anavyoathirika pale, kwa hiyo tayari kuathirika kwake unakuta tayari ule ujana wake ambao alikuwa naye, badala ya kuangalia ile dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au na malengo ya kuletwa hapa duniani, anakuwa anaacha Uislamu au ima vile vitendo vya swala anakuwa ni venye ni venye kupunguza punguza.
Anakuwa anapoteza malengo yake yani.
Na kama ataendelea hivi kwa moja kwa moja anajikuta ile maadili ya Kiislamu anaanza kuacha taratibu taratibu. Kwa sababu tukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha alqaumu fahuwa minhum.
Ndio.
Mtu ambaye mwenye kujifananisha na watu basi atakuwa mfano wao. Kwa tukiangalia vijana tayari maadili ya Kiislamu wameacha. Unakuta labda kwa sasa hivi kuna vijana anasema labda kuna mnyoo ambaye anasema sio, anasema viduku. Kwa sasa kishamuona mchezaji fulani ameshakuangalia labda game labda tuseme ya Manchester, ameangalia labda game ya Chelsea, amemwangalia mchezaji fulani kanyoa labda mnyoo fulani, basi naye anaiga naye kama mchezaji kama yule.
Kenya Moha.
Kwa hiyo tayari huyu ni mporomoko wa nini?
Ndio.
Wa maadili. Na maadili haya tunayokosa wapi? Lazima ni wazazi wetu, baba na mama. Ni lazima wasimamie, waanzie nyumbani.
Tuanze nyumbani kwanza.
Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulatan an ra'iyatihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Nyote ni wachungwa na kila mtu ataulizwa kunako kile ambacho anachokichunga.
Naam, tutarudi katika swala hili la magharibi baada ya mapumziko inshallah.
Maana yake
Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Swali lake la pili likisema kwamba je, Muislamu akimlea mtu asiyekuwa Muislamu atapata thawabu? Uislamu unahimiza Waislamu kupeana au kusaidiana. Kama ikitokea umepata mtihani wa kufanya dhambi, basi bakisha sehemu, ibakishie suluhu sehemu. Swali la ndugu yangu Khalfani la talaka tatu kwamba zinasihi kwa pamoja, talaka tatu kwa pamoja inakuwa ni talaka moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulazimisha mswaki. Kwa ufupi, ndugu yangu Khalfani, ni kwamba ruqya sahihi inayokubalika ni mtu kujisomea yeye mwenyewe Qur'an au kusomewa na wenzake.
Ibada iliyo bora, ibada iliyotukufu, adua, ni kuomba dua.
Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini ya kuitikia.
Bali sheitani yeye juhudi yake kubwa huhakikisha kwamba aweka pazia mbele ya macho ya Muislamu. Hadithi hii inafaidisha au inaonesha kwamba kuomba dua ni kitu kinachopendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaziona aya zinazobainisha ule utukufu wa daraja la dua.
Njia nyingine ya ufundishaji wake ilikuwa ni ya practical learning methods. Alikuwa akifundisha watu katika fi'li, yani mtu anamuona anafanya kitendo kisha anawaambia masahaba wafanye.
Hii inathibitisha kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mbora wa mitume na alikuwa ni mbora wa viumbe. Kuwalazimisha kila watu kuwa Waislamu, ingawa watu wakisilimu tutafurahi, lakini tunasema hata kama usiingie katika Uislamu, tunatamani ujue Uislamu, ukweli wa kujua, kwani ukiujua Uislamu utamrekebisha jirani yako ambaye anauzulia Uislamu uongo. Anasema katika akhira zamani wanawake watatembea uchi. Anasema katika akhira zamani elimu itaondoshwa.
Anasema katika akhir zamani watu watakuwa wanafanya ushirikina utazidi.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chako cha vijana. Iwapo unafungua runinga yako, mada tunayozungumzia leo ni kuhusu katikati ama alwasatia, ama kwa lugha ya kimombo tunaita being moderate. Kwa hivyo nipo na wageni kutoka Tanzania na Kenya. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Sharif Haruna Kikware kutoka Kigoma. Karibu sana studio, na upande wetu wa kushoto tuko naye ndugu yetu Omar Sharif kutoka Nairobi. Karibuni tena katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi cha vijana. Naam, Sheikh Omar, kabla hatujakuwa na mapumziko ulikuwa unazungumzia masala ya umagharibi na ukatuambia kuwa sisi kule kuangalia TV sana tunakuwa tunawaiga wao kwa kila kitu. Unakuta paka katika kunyoa nywele zetu tunakuwa tunanyoa nywele zetu kwa sababu mtu fulani kutoka kule amenyoa. Na ukatuambia tatizo hili limeanzia wapi? Ukatuambia lipo kuanzia nyumbani huko kwa wazazi, na ulikuwa unaanza kuwazungumzia wazazi. Naam.
Ndio tukiangalia kama wazazi ni wajibu yani tusimamie kuhusiana na swala hili, kutoka labda na hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulatan an ra'iyatihi, yani kila mtu lazima ni mchunga katika nyumba yake.
Sawa sawa.
Kwa pia hata mwanamke naye pia ana nafasi kubwa katika nyumba. Endapo atapoongoza ule mujitama au ile atapoongoza watoto vizuri katika nyumba, kwa hiyo malezi yatakuwa mazuri.
Ndio.
Unakuta labda mfano kutokana na umagharibi namna ambavyo tunavyoiga, unakuta mtoto au kijana badala ya kuchukua labda kuangalia labda tuseme CD labda ya Qur'ani au mawaidha mashekhe tofauti tofauti, lakini kijana yuko tayari anasubiria kuna maigizo labda au mchezo labda wa China unaanza labda saa 4 au unaanza saa 3, kijana yule anaikaa anachukua masaa 3. Kwa yale masaa 3 ambayo anachukua kuangalia ule mchezo, kuna vitu ambavyo anavyovichukua kutokana na wale wa magharibi, alafu baadaye kishavichukua tayari anaviingiza katika kichwa chake. Badala hivyo vitu ambavyo vivichukua anaanza kuvifanyia kazi, badala ya kufanyia labda kazi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au hadithi za Mtume Muhammad au kusoma Qur'an.
Ndio.
Utakuta kijana anamuuliza mchezo wa jana ulikuwa vipi, anakuhadithia mwanzo mpaka mwisho.
Bila kukosea
Lakini kijana huyo muulize, je, katika Uislamu unaweza katika Qur'an labda unaweza katika juzuu amma nisomee labda sura yoyote kuanzia alhamdu kwenda mbele. Wallahi utakuta asilimia vijana wengi hata akisoma Qur'ani hawezi kuisoma Qur'ani namna ambavyo inavyotakiwa.
inavyotakana.
Lakini kumwambia kuhadithie mchezo, atakuhadithia mchezo na atakutajia vijana wote ambao wanaigiza katika ule mchezo. Lakini kumwambia ataje maswahaba, mwambie yani mpe mtihani tu mdogo, nitajie maswahaba watano au wanne, zawadi hii hapa. Labda useme 1000 hii hapa au andaa hata 10,000. Wallahi kijana utakuwa unapata shida sana kutaja. Lakini wachezaji wa mpira au wapiga mziki, yeye atakuwa ni maarufu sana na anawajua wote na anajua kumbi zote ambazo ni kupiga mziki, na muda anajua kuwa muda fulani na siku fulani kumbi fulani patakuwa kuna bendi fulani yenye kupiga mziki na watu fulani watakuwa wanapiga mziki sehemu fulani. Kwa huu ni umagharibi ambao sisi tumeuiga kutoka kwao. Kwa ni wajibu kwa wazazi wetu tayari waandae mazingira ambayo yalikuwa mazuri, ili sisi vijana na watoto ambao wanaekuwa wawe katika malezi ambayo yaliyokuwa mazuri, ili kupatikanika nini mujitama ambao alikuwa mzuri. Labda kidogo tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia vipi?
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Idha mata ibn adama inqata amaluhu, anapokufa mwanadamu mambo yake yote yanakatika, illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu ndiyo ambayo atakayemsaidia mzazi, baba na mama. Ametangulia, tumemzika. Mambo matatu duniani ndio atabaki anamsaidia. Sasa katika mambo haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye anamwombea dua mzazi wake. Tayari wewe haukuandaa kizazi. Mtoto wako wewe muda wote wakati wote anaangalia TV, anaangalia mpira, si anaangalia watu wapiga muziki.
Atakuombea vipi?
Kwa kijana lini atakukumbuka wewe kukuombea dua? Lakini kama utamwandaa mtoto vizuri na akaijua dini ukweli wa kuijua, wallahi thumma wallahi kijana huyu atakuwa na kuombea dua pale ambapo utapokuwa unatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuombea dua kwake wewe zitakuwa zinakusaidia wewe.
Subhanallah.
Badala huyu kijana huyu badala kuiga wale watu wa magharibi, yeye atakuwa anaangalia je, masahaba walikuwa vipi na Uislamu unatufundisha vipi na inatakiwa tuwe vipi na hapa tulipo tufanye nini, na Wazazi wangu wametangulia mimi hapa ulipo, wajibu wangu nifanye nini? Kuwa namkumbuka kwa sasa hivi baba yangu yuko mbele ya haki, nimwombee dua. Kuwa anachukua Qur'ani au anamwombea dua. Kwa yale anakuwa mwenye kumtengenezea mazingira mazuri ambaye akumfanyia wepesi baba yake kule ambapo alipo kaburini. Kwa ni wajibu kwa wazee watuandalie sisi vijana na watoto ambao wanakuja wadogo zetu wakuwe katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri, ili tuweze kupata faida hapa duniani na kesho ya Allah na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu dunia hii ni muda mchache. Kama utaridhika kutokana na mtoto wako anafanya namna ambavyo anavyotaka, sema ujana bana, wewe muache tu. Ndiyo muache, lakini muda wao ni mchache sana. Yani ukiangalia katika Qur'ani au katika hadithi, aya nyingi sana sana zinatuambia kuwa dunia kama dunia ni muda mchache na hatuzidi, yani tukizidi sana ni miaka labda 65 70, lakini kuanzia 60 kushuka chini. Kwa muda wote, wakati wote wewe unakuwa ni maiti mtarajiwa.
Naam, sawa sawa.
Labda tukiangalia labda katika shairi, kuna mshairi mmoja anatuambia ya man biduniyahu ishtaghala wa ghalati tulu al-amal al-maut ya'ti al-faj'ata wal-qabru sanduku al-amal.
Ndio.
Ya man biduniyahu ishtaghala, yule ambaye aliyeshughulishwa sana na dunia. Kwa huyu ameshughulishwa na nini? Na dunia. Anatuambia al-mautu ya'ti al-faj'atan, kifo kinakuja bila kutoa taarifa yoyote. Haikwambia kuwa kifo bana kitakusubiri labda wewe una miaka labda 70 au miaka 60. Hapana, kifo kiko kinakuja muda wowote. Wal qabr sanduku al-amar, kaburi kama kaburi ndio mambo yote, ndio amali zote ziko pale kaburini na utaonyeshwa kila kitu. Kwa mtoto ambaye utakayemwacha na mazingira ambayo utakayemwandalia hapa duniani, namna ambavyo utavyokuwa na kuombea dua wewe, ndio namna ambavyo wewe utakuwa unapata faida kule kaburini inshallah.
Naam, sawa, shukran sana ndugu yangu Shafi. Naona umewakia moto sana wazazi. Na pengine tutakuja nani wa kulaumiwa baadaye inshallah, tuzungumzie nani wa kulaumiwa, ni wazazi ama nani, nadhani. Lakini message nzuri umewapatia wazazi kuwa wewe huyu mtoto wako ule una uhakika kuwa utakapoondoka duniani atakuwa na kukumbuka kidua ama ni vipi, ama umemlea tu unampatia kila kitu lakini huna uhakika. Manake kwa kweli kupata mtoto ambaye atakuwa anakuombea dua wakati wewe umefariki, kwanza kabisa yule mtoto lazima awe anamwabudu Allah Subhanahu, maana huwezi kuomba dua hivi mpaka unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa kweli ni swala zito sana na ambalo wazazi wanatakana watie maanani. Tupate simu kidogo alafu tutarudi katika kipindi chetu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, karibu sana.
Asante. Alikuwa mimi nataka kuchangia leo, sitaki kuuliza swali.
Naam.
Nilikuwa nasema sasa Kiislamu kawaida mtu anajifundisha dini na dunia.
Ndio.
Sio, sasa ukiangalia masala ya dini, watoto yao wanaenda from Monday to Friday school. Lakini pia walimu wa madrasa lazima na wao wakazanie at least wawe wakiwafundisha hata kama during Maghrib to Isha. Sasa huyu kuhusu hiyo masala ya wazazi ndio to blame, even the teachers lazima wakuwe blame wa madrasa.
Dada yetu Saida, kwanza kabisa punguza sauti ya TV. Punguza sauti ya TV ndo tupate kwa simu peke yake.
TV ni hapa jioni ndio kwa Maulidi.
Okay. Naam.
Okay, nilikuwa ndo nasuggest hivyo, yani at least na walimu wa madrasa wawe na mkazo fulani.
Ndio.
Wafundishe na wao at least kama from Maghrib to Isha, dini na dunia both.
Sawa sawa inshallah.
Okay, shukran.
Afwan, shukran sana.
Labda sijui nichangie kuhusiana na hilo swala la
Sawa sawa, dada yetu alikuwa anasema katika masala, ingawa tujaingia katika swala la elimu, lakini amesema katika masala ya kusoma, kwa nini nao walimu pia wasijikakamue, ikawa ingawa wanafunzi wanasoma kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, wanasoma shule, wanasema hii chance ya usiku kutoka maghrib, na alhamdulillah ziko madrasa usiku zinafundisha kutoka maghrib mpaka ishai, wanafunzi wanasoma, lakini anasema nao walimu, hii ni kazi ambayo inahitaji jitihadi ya walimu. Sema walimu nao pia wajikakamue, na sisi kutoka maghrib mpaka ishai tuwe tunawafundisha watoto wetu katika swala hili. Naam, ulikuwa unasema unataka kuchangia kuhusiana na swala hili.
ndio, labda kuchangia kutokana na swala hilo ambalo alizungumza, ambaye alipiga simu. Kweli inawezekana, lakini tunaangalia kidogo kuna ule udhaifu ambao unaipatikanika.
Ndio.
Labda paka kijana huyu au mwanafunzi huyu ambaye anaenda madrasa anakosa nguvu ya kwenda kusoma chuo, kwenda madrasa inakuwa ni vipi? Ni pale ambapo mtoto anapokwenda shule, tunasema labda Government, anaenda shule ya serikali labda tuseme. Unakuta mtoto anapewa hela ya kwenda shule, tuseme labda kwa kule kwetu Tanzania mtoto anapewa shilingi 2000 au anapewa shilingi 3000. Hiyo anaamka asubuhi anapewa shilingi 3000.
Afadhali umesema Tanzania manake ndio
Lakini pale ambapo anapoenda madrasa hapewi hata shilingi 1000 au shilingi 500. Kwa tayari huyu mtoto ameshamjengea mazingira ambayo ya kuchukia madrasa.
ya kuchukia madrasa ndio.
Kwa nini shule anapewa shilingi 3000 alafu akienda madrasa hapewi hata hela? Kwa kama mtoto tamfanyia nini ule uadilifu, kama shuleni anapewa shilingi 3000 basi akienda madrasa mpe shilingi 3000. Uone namna ambavyo huyu kijana atavyokuwa akipenda madrasa. Ilikuwa ni
Sawa sawa, naam, shukran sana. Ni kweli kabisa swala ulilosema. Kwa hivyo sisi ni lazima tuchangie pia katika masala ya kuwafanya watoto wetu wapende madrasa. Sio watu mwambie nenda tu madrasa. Kwa vile ni jambo la, unajua kuna tatizo moja. Watu jambo la dini, Sheikh Omar, watu wanapenda kulichukua ni jambo ambalo rahisi sana, hata kwanza wanalipuuza sana, yani kiasi cha kuwa yani hata ikija masala ya infaq, masala ya kutoa, wanaona yani jambo la muhimu ni skuli.
Rahisi sana. Naam.
Na ambapo swali langu kwako Sheikh Omar nataka kuuliza ni masala ya elimu. Sana sana tumekuwa tukisema ili huyu anasoma elimu ya dunia, huyu anasoma elimu ya dini. Wanasema dini na dunia, kuna elimu, wanasema elimu imegawanyika mara mbili. Sijui nani amegawanyisha hichi kitengo, lakini mimi nasikia elimu ziko, kuna elimu ya dunia na elimu ya akhira. Sasa hapa sisi tunazungumzia wasatia katikati. Sasa kijana utaona ima amelemea upande wa dini sana akajisahau katika dunia, ama mtu amelemea katika dunia akajisahau katika dini. Ambapo sisi tunataka kijana awe yuko kote kote. Namtaka Dr. Abid, namtaka pilot Abid, lakini utakuta ni nadra upate pilot alafu kisha ni Abid anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni ngumu. Swala hili sasa la elimu ya dini na elimu ya dunia, kwanza kabisa kimtazamo wako gani ndio nzuri hapa katika elimu ya dini na dunia? Alafu ya pili, yaani njia gani nzuri ya kufuata? Naam,
Kwanza vile umesema elimu ya dunia na elimu ya dini, hakuna kitu kama hiyo. Elimu ni elimu.
ndio
Hatuwezi kusema kuwa sawa.
kidogo tupate simu alafu tutarudi katika mazungumzo. Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, karibu.
Shukran. Wa alaikum salam. Nilikuwa nachangia vijana.
Naam.
Shukran. Nilikuwa nachangia vijana wenzangu kwa mawazo na kutatulia. Tashukuru, yani pongezi kwa Africa TV.
Naam. Nakushukuru sana na sisi pia dada yetu.
Okay, shukran. Jazakallah khairan.
Allah ibarik fiki.
Okay, thank you.
Okay.
Masalam.
Okay. Huyu dada yetu Rahma alikuwa anatupongeza kwa kazi nzuri ya Africa TV. Na bado swali langu sijakuacha Sheikh Omar, masala ya elimu ya dini na dunia, ipi bora na ipi ambayo vijana wanatakana waishike?
Na vile nilikuwa nasema hakuna kitu kama elimu ya dunia na elimu akhira. Hakuna kitu kama hiyo. Elimu ni elimu. Kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema sisi Waislamu ni kama foundation, ni kama jumba moja.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Sasa hatuwezi kusema sisi wote tutasoma dini, sisi wote tutasoma akhira, tutasema sisi wote tutasoma tu dini yetu khalas. Hakuna mambo ya biashara, hakuna daktari, hakuna injinia, hakuna kitu yote, tutasoma tu biashara, tutasoma dini yetu khalas. Hatuna, haiwezekani, haitaingia akili. So kama kijana kama anataka kusoma ama kitu yote kama hii, asome ilmu ya dunia vile mnasema elimu ya dunia, na at the same time ajue dini yake, kwa sababu huwezi kuishi maisha yako kama hujui dini yako.
Naam, kweli kabisa.
Maisha yote, maisha yako kutoka asubuhi vile unaamka mpaka usiku unalala ni dini. Hata ukienda shule yenyewe, ukienda shule for example, asubuhi vile unatoka nyumbani, pia kuna dini hapo ndani, kwa sababu unatoka nyumbani, ukitoka nyumbani unasema dua ya kutoka.
Ndio.
Ukiingia basi unasema dua ya kupanda basi. At the same time ukikuwa shule, ukitaka kufanya mtihani unafanya dua ya kufanya mtihani. Hii yote unaona uko shule unasoma elimu ya dunia, lakini bado kuna dini.
Dini.
Sasa huwezi kusema kuwa hapana, mimi nasoma elimu ya dunia khalas, nasoma elimu ya dini khalas. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Hata kama wewe ni sheikh, mashallah ni sheikh, daktari ama kitu yoyote, lazima usome.
Lazima uje kusoma.
Lazima usome elimu ya, hauwezi kusema sawa mimi ni sheikh nitakaa tu nisalishe msikiti khalas. Hapana, huwezi. Hata kama wewe ni sheikh lazima ukue kidogo kuna biashara yako. Si hii ni dunia umesoma, kuna business, you are running a business, hiyo tayari ni dunia. So lazima awe yote mbili, Inafuatana, like it goes hand in hand. Hauwezi kusema nitalalia dunia peke, haiwezekani, ama nitalalia akhira peke, haiwezekani, kwa sababu utaishi aje dunia bila kama unalalia akhira peke yake?
Mm.
Hauwezi.
Ndio.
So yote, yote mawili yafuatana. Kama unachukua hii lazima pia uongeze ingine. Hauwezi kusema nachukua moja peke yake, hauwezi, haitaingia akili.
Sawa sawa.
Kuongezea hapo kidogo.
Naam, Sheikh Shafi, nadhani unataka kuchangia katika swala hilo la elimu.
Ndio.
Naam.
Naam. Kwa sababu tukiangalia kama elimu tunaangalia kwa sababu sisi kama sisi tuna kigezo chetu pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Sana kweli kabisa.
Sisi tumekuwa yani ni kigezo kizuri kwa kumfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunaangalia aya ya kwanza pale ambapo ilipoteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa iqra, soma.
Mm.
Sasa tukiangalia namna ambavyo alivyoambiwa asome, tunasema kuwa ni jamu au ni amu. Manake masomo yote yanaingia huko.
Aha, ndio.
Masomo yote yanaingia, masomo ya dini kama tunasema ilmu al-akhirah na ilmu dunia, elimu ya akhira na elimu ya duniani. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masomo yote kwake alikuwa anayafahamu. Kwa hata tukiangalia kama Qur'ani imeelezea kila kitu. Manake ushahidi upo, manake Qur'ani kama Qur'ani haijaacha kitu chochote isipokuwa imeelezea. Kwa kijana kama kijana ni wajibu kwake kama yeye, kama namna ambavyo alivyo, aangalie namna gani ambavyo atavyoweza kuchukua sehemu zote mbili, kusoma dini na kusoma nini nasema dunia. Manake achanganye vitu viwili. Kwa sababu tukiangalia ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndio namna ambavyo unafanyaje unaipandikiza akhira.
Ndio.
Labda tuchukulie mfano, wewe umeisoma dunia tayari, wewe manake dini umeiacha, utamwabudu Mwenyezi Mungu vipi?
Mm. Ndio.
Utavyoenda msikitini unaswali vipi? Kwa sababu ukiangalia katika hadithi al-Qudus nasema ya ibn Adam, e mwanadamu, kaifa taabuduni, namna gani wewe utaniabudu mimi, wa anta la taarifni, na wewe haujui namna ya kuniabudu.
Mm.
Kwa ni lazima kwa kijana wa Kiislamu au kwa wazazi wetu wasimamie jukumu hili la kuwalazimisha watoto kusoma sehemu zote mbili. Labda tuseme mashallah, kwa sasa hivi kwetu Tanzania tunasema kuna madrasa ambazo mpaka sasa hizi zinafundisha usiku,
Mm.
kwa sababu ilikuwa kuna system ambayo ilikuwa imeshaanzishwa kwa mwanafunzi anaenda asubuhi, akishatoka ile saa 7 anaingia tusheni, akishaingia tusheni mwanafunzi anarudi saa 12.
Mm.
Kwa mwanafunzi anakuwa ameshachoka. Kwa kusema yule mwanafunzi labda aende kuisoma dini, anakosa ile nafasi ya kwenda kusoma dini. Lakini Waislamu wakaangalia swala ilikuwa ni udhaifu, namna gani ambao tutaweza kuandaa vijana wetu ili waweze kuelewa dini yetu, wakawa wameanzisha kusoma madrasa usiku. Manake baada ya swala magharibi wanafunzi wanaingia, wanasoma Qur'ani, wanaisoma dini, ukweli wa kuisoma. Kwa hiyo haya ni maandalizi ambayo yalikuwa mazuri.
Alhamdulillah.
Kwa namna ambavyo watavyofanya vitimbi kwa ajili ya kutaka kuvunja labda kuharibu msingi wa vijana wa Kiislamu ili wasiutambue Uislamu, lakini watu wamegundua hilo na wanajitahidi kugundua na kuanzisha madrasa za kusoma usiku. Ni mimi nawapa hongera kwa wale maustadhi wote ambao wenye kufundisha zile madrasa za usiku kwa ajili ya kuendesha nini? Kwa ajili ya kuendesha Uislamu. Kwa ni hilo shehe wangu nilikuwa nikuuliza Uislamu.
Alhamdulillah. Naam, shukran sana.
Naam.
Na kwa kweli ni jambo zuri sana. Ukiangalia hata pia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye pia Mtume alikuwa na vitengo maalum. Utaona upande wa vita alikuwa ametenga watu special, upande wa fikra ametenga watu special. Hizi zote ni vitu ambavyo vinahitaji kusoma. Vita si hivi hivi bana. Khalid bin Walid alishikililia vizuri sekta hiyo mpaka dini ikatufikia huku.
Khalid bin Walid. Kabisa katufikia.
Kwa kweli ni swala zuri sana. Kwa hivyo shukrani sana kwa, nadhani message imefika nyumbani kwa elimu. Yani kusoma dunia kote kunahitaji pia kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunahitaji kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ningependa kuchangia kitu moja.
Naam, Sheikh Omar.
Ningependa kuchangia.
Ndio.
Kuna kitu sisi tunasahau.
Ndio.
Tumelaumu sana wazazi, na wazazi ni kwa sababu ya watoto.
Mhm.
Na mtoto tunajua vizuri akifika miaka 7 si mtoto tena.
Mm. Mhm.
Sasa miaka 7 kama ni kijana ama msichana, akifika miaka 7 mpaka 10 si mtoto tena.
Mm.
Sasa si kuja kwa vijana ambaye wamepita hii miaka 10 hii. Sasa hawa ni watu ambaye wako na akili zao, si vijana tena, ni watu ambaye wako na akili zao.
Mhm. Ndio.
Hapo si mzazi ndo anamchangia vile ataishi maisha yake. Sawa, mzazi atamwambia wewe enda madrasa, lakini huyu mtoto akifika madrasa, marafiki zake ni nani kwa madrasa? Anaweza kuwa na marafiki wabaya ndani ya madrasa, inamsababisha asikuwe na ile Unajua ile kutaka kusoma madrasa, kwa sababu kwanza anaona kama ni boring, hakuna kitu yote anafaidika.
Mm.
Kwa sababu gani? Marafiki zake anambia, twende tucheze mpira ama twende tu watch game fulani ama kitu fulani, kuliko tunakaa tunasikiliza huyu mahali mie na mandevu zake na kanzu zake. Khalas. Sasa unaona hii marafiki wenyewe wa huyu kijana pia ni watu ambao lazima tuwalaumu. Inakuja pia hata kwenda kuswali, labda imefika maghrib watu wanacheza mpira, kwa sababu sisi Nairobi tunachezanga mpira baada al-asr mpaka maghrib.
Mpaka magharibi, na ni kweli ni tatizo kubwa kwa vijana wengi.
Naam. Sasa adhani ya maghrib ndio hiyo inaadhiniwa. Wale marafiki zako ni watu ambao watasimamisha mpira mwende kuswali, ama ni marafiki ambaye wataendelea kucheza mpira watasema swala baadaye?
Swala baadaye.
Na tena salatul maghrib inakuanga swala ambaye fupi sana.
Subhanallah. Fupi sana. Okay, sawa sawa. Kwa kweli naam.
Labda kusema labda vijana kweli tutaweza kusema labda kijana kama kijana afikia labda umri wa miaka 7 au umri wa miaka 10, lakini bado anaikaa katika mazingira ya mzazi, anaikaa nyumbani kwa mzazi.
Mm.
Kwa hiyo ukampa kijana uhuru kwa kusema labda ameshafikia miaka 7 au miaka 10, labda yeye kama yeye ajitambue. Hapana. Mzazi kama mzazi ni lazima ajitahidi aweke sheria katika nyumba yake, kanuni katika nyumba yake, kwa muda fulani, wakati fulani, mwanafunzi au kijana wangu anatakiwa ikae sehemu fulani na usome kitu fulani, na asimwachie kila wakati labda kuikaa kwenye TV na kuangalia, kwa sababu sisi kama sisi tunaangalia mbele, vijana gani ambao watakuja kusaidia Uislamu.
Okay. Ni kweli.
Sasa kama kijana utamwachia muda wote, wakati wote, umemwachia labda uhuru, labda na miaka 10 au na miaka labda useme 12, 13, afanye namna ambavyo anavyotaka. Hapana, lazima mzazi kama mzazi ujitahidi kumlazimisha kijana wako. Hata mfano kama ulikuwa unamsaidia kitu fulani, basi jitahidi hata kile kitu upunguze, hata umnyime, mwambie bana, kwa sababu wewe ni hichi na hichi, hauendi kuswali, na kama huendi kuswali mimi nakunyima kitu fulani.
Mnyime kidogo.
Na jitahidi. Na kuna mtu ambaye yuko msikitini na nimeshaweka mtu ambaye atakuwa anakuangalia. Kama ukwenda msikitini leo usiku wa uli. Kwa unafanya kitendo kama cha hivyo. Kwa unapofanya vitu kama hivyo, tayari kijana kama endapo atapokuwa akiwa na miaka 18, miaka 20, kwa atasema mzazi wangu alinilea katika malezi ambayo yalikuwa mazuri.
Na mtoto
Kwa maana unakuta tofauti kati ya Waislamu na watu ambao sio kwa Waislamu.
Waislamu, okay.
Tofauti unaonekana hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, shukran sana. Nadhani mmetaja mambo mingi sana, mmetaja wazazi, mkataja marafiki, swali jambo ambalo kwa kweli ni jambo zito sana, sababu kijana naye ana marafiki zake, anaweza kuwa nyumbani anakuzwa vizuri, lakini ile bia pia nayo pale pale mtaani inasumbua sana, na ndio katika sababu nyingi za kufanya vijana wanaingia mpaka katika miadarati, katika uzinifu, kwa sababu unakuta ile bia imetuathiri sana sisi kuzunguka kwetu. Tuje katika ilaji, kwa sababu naashiriwa kuwa tumebakia na takriban dakika 3. Tuje katika ilaji sasa, ni mambo gani ya kufanywa ili tuwe katika njia iliyonyoka? Nikianza nawe ndugu yangu Sheikh Shafi. Naam.
Ilaji ambayo inatakiwa iwepo hapo ni vijana kama vijana, kwanza ujitambue wewe ni nani, na hapo ulipo wewe uko katika msingi gani, na mbele unatarajia wewe ufanye nini.
Aha. Mhm.
Na siku zote lazima uchague mtu ambaye alikuwa mzuri, tuseme rafiki mzuri, kwa sababu kuna mshairi anasema la tashabu lkaslani fi khalatihi kam salihan bifisadin akharu yafsudu aduwa albaridi jaridi sari'a kaljamni yudau fi ramadin fatahmudu.
Mm. Mm.
Anasema usijilafikishe na mtu mbaya katika aina yoyote.
Mm.
Kam salihan, ni watu wangapi wema ambao walikuwa wakifanya mambo mazuri, lakini baada ya kujilafikisha na mtu mbovu huyu mtu muovu, labda anatumia mihadharati, madawa ya kulevya, anavuta bangi, ni mlevi, kwa sababu kwa kujilafikisha kwake kwa ule wema ambao alikuwa naye, wema ambao alikuwa nao anauacha, anaenda kufanya yale ambayo alikuwa akifanya nani rafiki yake. Anasema onja mwanangu, maana Kiswahili anasema anajaribu bwana, huyu hapa bana, ni ukitumia wala hulewi atakulewa.
Mm.
Kwa unasikia pombe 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 nini bwana, wewe tumia. Kwa ile kijana alivyokuwa anakuambia tumia pombe au vuta bangi au fanya hivi, kwa tayari ameshakuharibia nini yale maadili ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo wewe kama wewe kijana ni lazima muangalie ni rafiki gani ambayo unaitaka wewe kumchagua.
Mm.
Kwa ukimchagua rafiki ambaye alikuwa mzuri, kwa tayari moja kwa moja wewe utakuwa katika sehemu ambayo iliyokuwa nzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni wajibu kwa kijana uwe katika hali kama ya hivi.
Barakallahu fik. Sawa sawa. Sasa shukrani sana, naomba tumpatie kidogo Sheikh Omar naye kidogo atuelezee kidogo, kwa sababu tumebakia na dakika moja.
Na dakika moja.
Ndio.
Mada kama hii sifikiri ni mada ambaye inaweza kuzungumzwa kwa show moja ama kwa wakati fulani.
Ndio.
Labda mimi kuchangia tu, nitawaambia vijana nasaha yangu ni, kwa kizungu tunasemanga don't listen to the naysayers. Usisikilize kitu watu wanasema, wachana naye. Wewe ni mtu mzima, Fata kitu ambayo wewe unaona akili yako hii ni kitu sahihi na hii, usikuwe unaambiwa na watu kwa hivi na hivi na hivi.
Okay.
Jifikirie we mwenyewe, jijue we mwenyewe, na hivyo ndo utaishi maisha yako, usiishi maisha ya mtu mwingine.
Sawa sawa, shukran sana. Naam, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie vijana wote duniani wa Kiislamu wawe ni wenye kunyoka na kuingia katika siratal mustaqim, na ajalie wazazi ni wenye kuwalea vijana wao ama watoto wao kwa njia ya Kiislamu zaidi. Kufikia hapa hatuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.